Inaripotiwa kuwa Seneta Sonko alifika katika makao makuu ya CID barabara ya Kiambu na kuhojiwa kabla ya kuandikisha taarifa kuhusiana na matamshi yake aliyodai kuwa kaimu wa rais.
I am now the acting president of the Republic of Kenya.
Hiki ni kisa cha hivi punde kwa mwanasiasa huyu. Matamshi aliyoyatoa siku ya Ijumaa katika matanga ya mume wa mwanasiasa Wavinya Ndeti yakimtia mashakani. Seneta Sonko hata hivyo amezidi kujikwamua kutoka kwenye wimbi la taharuki ya matamshi yake, akidai hilo halikuwa kusudi lake.
I never mentioned anything to do with our constitution. I never breached the constitution. I did not say that I'm number 3 in command constitutionally.
Polisi wanatarajiwa kukamilisha uchunguzi wao na kuwasilisha faili kwa mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, atakayefanya uamuzi iwapo mwanasiasa huyo ana kesi ya kujibu au la.
Kwenda kabisa, kwenda kabisa.
Victor Kenani, Citizen Nipashe.